Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imesimama kupisha mechi za kufuzu michuano ya Kombe la Dunia, ikiwemo Taifa Stars ambaye inacheza na Benin, ambapo hapo awali ilifanya vizuri na kuweza kunyakua zile alama ambazo zilikuwa zikihitajika. Dua zetu na sala zetu zinaenda kwa timu ya taifa, Taifa Stars, kuweza kufuzu kwenye Kombe la Dunia. Basi nasi Mpenja TV siku ya leo tupo kwa ajili ya kuizungumza Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo tumeshuhudia raundi mbili za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mimi naitwa Watan Abdulaziz, nipo na George Ambangile siku ya leo. George, habari yako?
Shwari, kwema?
Kwema kabisa, karibu Mpenja TV. Ni mara ya kwanza hii tunafanya mahojiano na Mpenja TV.
Ya kweli, mara ya kwanza, mara ya kwanza.
Karibu sana.
Asante sana.
Tumeshuhudia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wana saikolojia wanasema kwamba ile first impression inaweza ikadefine kila kitu. Tunaiona Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwenye duru mbili. Labda kipi hasa umekifahamu ama kipi umekiona kwenye raundi hizi mbili?
Watu kupambana. Hakuna mechi ambayo nimeona wachezaji wamekuwa wavivu uwanjani au wanatembea. Nimeona kuna jitihada za makusudi sana kwa wachezaji kujituma uwanjani ili kupata matokeo chanya kwa timu zote. Sijaangalia mechi zote, lakini naweza nikasema 85% ya mechi nimeangalia, kwa sababu muda mwingine ilikuwa mechi unakuta labda mbili zinachezwa saa 10 kwa pamoja, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuangalia huku na huku, kwa lazima utaangalia moja. Kwa hiyo hizo ambazo zilikuwa zimegongana, maanake moja nilipata kuona, lakini katika timu zote 16 nafikiri timu takriban naweza nikasema 13 kama sio zote 16 nimeshaziona. Nafikiri zote. Yes, zote nimeshaziona zikicheza. Kuna kitu ambacho nimekiona iko waliopanda daraja wamenivutia. Matumaini yangu ni kwamba wataendelea kupambana hivyo. Yes, Geita wamepoteza mechi zote mbili, lakini unaelewa watu waliokutana nao. Yanga na Namungo sio mechi rahisi, lakini katika mechi hata dhidi ya Yanga nimeona jinsi gani walivyokuwa wanacheza, wanavyopambana, wameimprove kutoka katika mechi dhidi ya Namungo. Mbeya Kwanza wamekuwa hodari sana, wanafunga magoli kwa sababu ndio ugonjwa wetu huo, na timu kama hizi za chini huku Mbeya kama hivyo naviona Geita, ili uishi uwe na maisha marefu katika ligi lazima ufunge magoli. Ukifunga magoli unashinda mechi za mpira wa miguu. Ukishinda mechi nyingi maana yake una uhakika wa kubaki kwenye ligi. Kwa hiyo kwa pointi hizo nne walizovuna, wamefunga magoli matatu, ni magoli mengi katika mechi mbili. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwangu mimi naona yeah, wanaweza wakafanya wakaishi zaidi. Kwa hiyo katika hizi raundi mbili ni ngumu kusema nani atakuwa bingwa, nani atashuka daraja, nani atamaliza katika nafasi za katikati, kwa sababu kuna mechi takriban 30. Kwa hiyo kuna 28 tunadaiwa. Kwa hiyo sio nyingi sana hizo, na ndio maana inawezekana hiyo ikawa moja ya sababu ya timu kwa nini zina fight sana, ukiacha na hela udhamini wa Azam TV. Nafikiri kila mtu anafikiria kwamba siwezi kushuka daraja, siwezi kushuka daraja kwa sababu hela ni kubwa sana, hela nyingi sana, kwa hiyo siwezi kuiacha. Kwa hiyo nafikiri hicho ndo ambacho nimekiona sana, watu wanapambana uwanjani. Matumaini yangu mimi nafikiri hata kwa mashabiki wengi tuendelee kuona level hii ya upambanaji licha ya kwamba ni ngumu.
Wanasema unapokuwa bora si shida, shida ni kumaintain kwenye ule ubora. Simba Sports Club amechukua ubingwa, tunaweza tukamtemu kama ni mtu bora. Shida inakuja kuchukua ubingwa mara nyingine, hapo ndo kunakuwa na changamoto kubwa. Ni mara chache sana tunamuona Simba akicheza mechi nyingi kupata magoli machache. Amecheza mechi 4, sasa hivi ana goli moja tu. Ulivyoiona Simba tangu inaanza kucheza derby, inakuja kucheza na Biashara United, lakini mpaka inakuja kucheza na Dodoma Jiji, unadhani ule uwezekano wa kuwa bora tena kuchukua ubingwa, lakini performance yao ya msimu uliopita inaweza ikawa the same na msimu huu?
Swali zuri na gumu. Zuri kwa sababu mashabiki wengi wa Simba wanataka kuona hivyo, Simba ikiperform vile vile, lakini gumu ni kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajawahi kucheza Simba na wamekuja ni wapya, na kila mtu anataka kuona jinsi gani watakavyo perform. Tumeona tu ishara ya nini wamecheza ukifanya. Kanute katika mechi ya Simba Day dhidi ya TP, Dabi, umeona nini ambacho labda anaweza akakifanya.
Enoki katika mechi dhidi ya Biashara alivyoingia, inaonekana nini anaweza akakifanya hata dhidi ya Dodoma. Alafu pia Nyoni ni kama naona kama ina winga ambaye atakuwa labda atakuwa na msaada hasa katika kupiga cross, ukizingatia Simba na washambuliaji watatu ambao ni warefu na wazuri hewani, John Medi pamoja na Chris. Kwa hiyo Nyoni namuona maybe anaweza kawa vile Sako kasi yake, mtu ambaye labda bado unaweza ukaona maybe labda Banda bado hajawa vile labda tofauti na watu walivyokuwa wanatarajia, lakini ndo kwanza wageni, tuone jinsi itakavyokuwa. Mashabiki wa Simba wasisahau, hata nakumbuka Miquissone pia alivyokuja kuwa katika first 11 moja kwa moja, alianza taratibu sana, baadaye alivyopiki tukaona aina gani ya mchezaji saa pia na Chama. Kwa hiyo ni wa kuwapa muda hawa. Shida kubwa na hili neno kutoa muda ni kwamba hawajahamia Biashara, Coast, sijui Tanzania Prison, wamehamia Simba. Demand na pressure yake ni kubwa sana. Hizi ni timu zote kubwa, sio Simba tu, timu zote kubwa duniani. Mchezaji kupewa muda ni kazi, mchezaji au kocha kupewa muda ni kazi mno, kwa sababu watu wanataka siku hizi mchezo wa mpira wa miguu umekuwa kiwanda cha matokeo. Bila matokeo hakuna mtu anayekuelewa. Kwa watu wanataka kuona performance. Kwa wataweza kuwa kama vile, nafikiri ni jambo la kusubiri, kwa sababu naweza nikasema watakuwa kama vile alafu wakaflop, kwa sababu timu nzima wameondoka wachezaji wawili na wote walikuwa kikosi cha kwanza, wawili tu kikosi cha kwanza. Kwa matarajio ya wengi kwamba wawili tu kati ya wachezaji 11, bado kuna wachezaji 9 tu hapo, lazima iwe vile vile. Lakini hao wawili walichangia magoli 44. Hao wawili impact yao ilikuwa kubwa sana. Chama alikuwa anatawala mechi za mpira. Miquissone asimuliki, yani unasimulia vipi balaa lake. Kwa wameondoka wachezaji wawili, sio tu wachezaji, ni wachezaji muhimu kweli kweli, na ambao pia kwa 90% za mechi za Simba wenyewe ndio walikuwa wameshikilia ufunguo. Kwa kureplace wale ni ngumu kupata Chama mwingine au Miquissone, ndio Mungu ufundi wake. Kuna Alwata ni mmoja, kuna Ambangile mmoja, ndivyo ilivyo. Kwa waliokuja labda watakuwa wataleta dynamics tofauti, Simba itacheza aina gani ya football tofauti na ilivyokuwepo. Kwa muhimu ni siku zote inakuwaga ni muundo, sio mchezaji mmoja mmoja. Ukitengeneza timu kutokana na muundo wako, hivi ndivyo tunavyocheza na misingi yetu. Haijalishi yuko Juma au yuko Shabani, timu inatakiwa icheze vile vile. Kwa hiyo ni jukumu la Gomez. Kama Simba itaendelea kuperform vile vile, kongole kwao. Kama itashindwa kuperform vile vile, sawa, maswali yataulizwa. Simba ametoa ubingwa mara 4 mfululizo. Umeniambia kukaa juu ni rahisi, kumaintain ni kitu kingine tofauti, ni kigumu, ni kweli kigumu, lakini walishaweza mara 4 mfululizo. Kwa hiyo mimi ninaamini Simba hawana pressure sana kutoa ubingwa. Mtu anaweza akashtuka kwenda kutoa mara 5. Of course wanautaka huo ubingwa, hakuna kosa lolote hapo. Huo ubingwa wanautaka kweli kweli. Lakini pressure sasa hivi ipo kwa Azam, Yanga na timu zingine zote zilizobaki 15. Pressure iko kwao kwa sababu kwa Simba kwenda kutoa ubingwa mara 5 mfululizo unthinkable. Hakuna mtu yeyote atakayekubali. Kuna maswali magumu sana yataulizwa kwa Azam pamoja na Yanga. How come huyu mtu anaenda kutoa ubingwa mara 5 mfululizo? Kuna kipindi Yanga alitoa mara 3 mfululizo. Kuna maswali magumu sana yaulizwa Simba. Baadaye Mo akarejea, kila kitu kikabadilika, Simba akaanza kusajili top players. Umeona na wametoa mara 4 mfululizo. Msimu huu hakuna mwanajangwani yoyote ambaye atakubali Simba atoe mara 5 mfululizo, ama ndani ya Azam mtu atoe Simba atoe mara 5 mfululizo. Kuna maswali magumu sana ataulizwa. Kwa kwangu mimi ninaamini timu zenye pressure ni Yanga na Azam, kwa sababu wenyewe ndio watu wanaziangalia, inabidi watoe ubingwa, kwa sababu kama Simba wakitoa mara 5 watakuwa na kila haki na kila jeuri ya kusema hii ligi ni ya mtu mmoja, kwa sababu evidence iko pale mbele ya macho yetu, tunaikataa vipi mara 5 mfululizo? Kwa nafikiri Yanga na Azam watakuwa wanataka kusitisha utawala, na Simba wataweza, I don't know. Yanga na Azam wataweza kusitisha utawala wa Simba, I don't know. Na hichi ndio kinachofanya labda ligi msimu huu inaweza ikapendeza zaidi.
Wanasema Young Africans Sports Club ni timu ambayo imebadilika. Feitoto amezaliwa upya. Kuna watu wana discipline ya hali ya juu. Tunamzungumzia Khalid Aucho ambaye ameleta amani katika eneo la kiungo. Tunamzungumzia Yannick Bangala ambaye ameleta utulivu pia. Hata Djigui Diarra pia wanamuita screen protector. Hii Yanga ni Yanga ambayo imechangamka. Tunashuhudia mashabiki wengi wakiwa wanaingia uwanjani kwa nguvu na kwa morali kubwa sana. Ipi silaha ya Yanga hivi sasa?
Mimi nikasema silaha ya Yanga iko kwenye benchi la ufundi. Nabi ndio inaweza ikawa silaha namba moja ya Yanga. Yes, yeye hachezi mpira, najua yeye anafundisha tu, aingii pale uwanjani, lakini nafikiri yeye pia atakuwa amebeba ufunguo namba moja wa Yanga kufanya vizuri. Kimbinu anaonekana ni kocha mzuri sana, anajua nini anachokifanya. Na Yanga ongezeko la wachezaji nafikiri katika kama misimu miwili hivi, sio mitatu, nafikiri kama miwili, Yanga wamesajili wachezaji wengi sana, wazawa na wa kigeni wengi. Nafikiri kuna msimu kama miwili iliyopita, acha ule mwingine, nafikiri kitu kama hicho, Yanga katika madirisha yote mawili walisajili jumla ya wachezaji wasiopungua 20, nafikiri almost 22 kama vikosi viwili. Walikuwa bado wanatafuta formula, bado wanatafuta tiba, wapi na wapi watapata wachezaji wazuri. Nafikiri sasa hivi dirisha hili wamesajili wachezaji ambao kila mtu anaangalia, unajua mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona Mayele jinsi alivyo. Watu walikuwa na hofu Makambo anaweza kaa labda kama yule, kwa ishara tu ni watu ni mimi binafsi nilivyomwangalia kwenye mechi dhidi ya Zanaco siku ya Mwananchi, mechi dhidi ya Rivers, kuna mtu mule bado namuona okay, Makambo nafikiri ni yuko juu ya Molinga pamoja na Yekpe, hata juu ya Sapong pia. Kwa hiyo unaona hapa Yanga wamepatia Juma, Bangala, Diara, Aucho. Yanga wamefanya usajili ambao ni mzuri sana. Pia hata na usajili kwa wachezaji wazawa Januari walivyomleta Dick Job, Dick Job anafanya vizuri sana. Yakuba nafikiri labda anaweza akaendelea kuanzia pale alipoishia msimu uliopita. Fei Toto amezidi kuimprove zaidi. Kwa hiyo natarajia Bakari Mwamnyeto atazidi kuimprove. Kwa hiyo unaiona timu ambayo inahitaji zaidi sasa kucheza mechi, kwa sababu kitu ambacho nimekiona kwa Yanga mwishoni mwa msimu uliopita na msimu huu, kuna kitu ambacho kinatokea ambacho kinafanana msimu uliopita na huu. Tunaiona Yanga ya aina mbili. Kuna Yanga ya dakika 45 za kwanza na Yanga ya dakika 45 za pili. Ni jambo ambalo mwalimu na benchi lake la ufundi na watoto wa fitness pamoja na kundi lake zima la wachezaji lazima wakisahihishe. Hata msimu uliopita Yanga ulikocheza nao dakika 45 za kwanza, za pili unaona hii ni timu niliyoiona kipindi cha kwanza. Ni kama wese linakata, yani tanki linaisha mafuta mapema. Na hata msimu huu katika mechi zote mbili dhidi ya Kagera, dakika 45 za kwanza Yanga walikuwa na press, walikuwa na energy, wana pasi mpira haraka, movement za kutosha, walitengeneza nafasi lukuki licha ya kwamba hawakuzitumia sana. Yanga ambayo ilikuwa nasema yes, na naiona Yanga. Kipindi cha pili kama kuanzia dakika kama ya 66 67 unaiona Yanga inacheza ambao utasema vile ubao unasomeka wanaongoza 5-0, kumbe ni 1-0. Walikuwa sloppy, mipira inapotea kirahisi, hakuna tena ile kasi, combination ya pasi hamna tena. Kuna baadhi ya wachezaji uwanjani wanatembea, tanki kama limeisha mafuta. Unaweza kusema labda tu imetokea tu siku mbaya ofisini. Dhidi ya Geita nao ni hivyo hivyo. Kipindi cha kwanza Yanga ambao ni super, kipindi cha pili ile energy iko wapi? Zile kasi zile ziko wapi? Zile movement zile zimeenda wapi? Kwa ni jambo ambalo nafikiri kama mtu wa kawaida tunaona hivi, Nabi ambaye ni beta hata mara 1000 zaidi yangu mimi, nafikiri atakuwa naye pia ameliona. Na siamini kama hatakuwa analifanyia kazi. Ni process, na lini watakuja kukaa vizuri zaidi kuweza kwa sababu mchezo wa mpira sio mchezo wa dakika 45, ni mchezo wa dakika 90. Kwa hiyo kuna 45 za kwanza na 45 za pili. Kwa zote hizi lazima uwe mfanisi, kwa sababu unaweza kuongoza tatu 45 za kwanza, 45 za pili umepoteza energy, watu la kwanza, la pili, la tatu, ukikaa vibaya unaweza kupigwa tena la nne vile vile. Kwa lazima asawazishe hiyo. Kitu chanya kwa Yanga ni kwamba wanacheza vizuri dakika 45 na wamekusanya alama 6. Kwa hiyo bado hawajacheza ile vizuri kwa 100% kwa dakika zote 90 na wana alama 6. Kirahisi sana wangeweza kupata sare dhidi ya Kagera, sare dhidi ya Geita. Lakini wameweza kupata clean sheet 2 na wameshinda mechi 2. Kwa kadri wanavyozidi kwenda, nafikiri hili inabidi ni jambo ambalo la kusahihisha.
Miongoni mwa sehemu nzuri kabisa ambazo labda tunaweza tukasema Yanga inajivunia na iko safe ni eneo la kiungo. Kuna Khalid Aucho.
Kuna Yannick Bangala, lakini pia kuna Mukoko Tonombe. Kiufundi George, naamini ni kocha pia, naamini tunaweza tukapata kitu kizuri hapa, mwanamichezo anaweza aka enjoy. Kiufundi kuna faida gani ya kuwa na Khalid Aucho, Yannick Bangala na Mukoko Tonombe kwenye timu moja, na hata ikihitajika wanahitaji kucheza wote kwa pamoja, Yanga itakuwa timu ya aina gani hapo?
Kucheza pamoja wote kama watatu, I don't know, sijui, kwa sababu naona ni wachezaji ambao wenye sifa tofauti tofauti. Kati yao wawili watatu wote, nani ambaye anaweza labda mwenye engine zaidi ya kusogea kwenda mbele na juu na chini, juu na chini, labda ni Mukoko. Mukoko ana engine sana. Na nafikiri Mukoko ukimchezesha kama namba 6 ni matumizi mabaya. Mukoko kwangu mimi ni aina ambayo free mwachi, tunasema nenda mbele rudi, box to box. Hatuna mpira rudi nyuma, cover space, zuia. Tuna mpira tumeondoka, ondoka. Nafikiri sio aina ya mchezaji ambaye unaweza ukamwamini sana wakati mnaanzisha mashambulizi, kwa sababu hayupo, nasema yani kama vile hujamnoa vizuri sana, yani bado hayuko smooth, yani pale unapoanzisha mashambulizi. Ni mtu ambaye unaweza ukampress hivi ukachukua mpira, lakini tofauti labda na Bangala na Aucho wametulia. Mwangalia hata Aucho alivyo anavyocheza, kwake yeye ni one touch tu, akizidisha ni two touch, lakini mara nyingi one touch, one touch mpira unaondoka. Bangala hata hivyo mechi unaona alivyocheza kwenye ile dabi, alicheza na Aucho, unaangalia ile double pivot alafu unasema Mauya labda na Mukoko anaingiaje, na Nabi inaonekana anapenda 4-2-3-1, sitting midfielder wawili na viungo watatu washambuliaji. Kwa katika wale wanne waliokuwepo Bangala, kwa sababu akirudi Mwamnyeto inavyoonekana ni kwamba Mwamnyeto labda atacheza na Diki nyuma. Kwa hiyo unamwangalia Bangala, unamwangalia Aucho, Mukoko pamoja na Zawadi Mauya. Una viungo wanne. Obviously unaweza ukachagua labda ucheze na viungo wawili kati yao, ama itokee siku Yanga waamue kucheza 4-4-2 ambayo katika wale viungo wanne wakati wanatengeza shape ya diamond. Kwa hiyo inawezekana labda Bangala yuko kwenye base ya midfield mbele ya mabeki, alafu Aucho kwa sababu anatumia mguu wa kushoto na Mukoko wote wanakuwa mbele ya Bangala, mmoja kulia mwingine kushoto. Then mbele ya Aucho na Bangala kuna Feitoto. Kwa hiyo inawezekana kwamba mbele ya Aucho na Mukoko kuna Fei. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni Fei, Aucho, Bangala na Mukoko pamoja na Bangala. Bangala acheze kwa namba 6. Kwa hiyo inawezekana, naona kuna wachezaji ambao wana fit profile hiyo ya kucheza labda 4-4-2 Diamond, ama ukataka kucheza labda na back 3, vyovyote unavyokuwa unahitaji. Yanga safari hii nafikiri hawana excuse. Kitu ambacho labda kinaweza kikawagharimu, kwa sababu kwenye mpira tunasema omba na bahati. Bahati pekee ambayo Yanga saizi wanaweza wakaiomba ni kwa wachezaji wao kutopata majeraha. Hiyo ndo bahati ambayo wanaweza wakaiomba, kwamba kama wachezaji, ili kundi la wachezaji waliobaki hapo watacheza mechi zote za ligi pamoja na FA bila kupata majeraha ya kuwaweka nje muda mrefu, Yanga wana squad ambayo ni pana sana ya wachezaji ambao ni wazuri, wanaweza kila mmoja akawa na mchallenge mwenzake. Imagine sasa hivi Kibwana anacheza fullback wa kushoto, lakini bado ana Yasini, ana Adeyumo, ana Bryson. Bryson ambaye kwangu mimi nimemuona wakati uko KMC, moja ya fullback wa kushoto wazuri sana. Wakati huo, wakati tunaongea kule Juma, bado Kibwana pia anaweza akasogea kule, kwa sababu msimu uliopita wote kacheza beki wa kulia. Kwa hiyo wana option Yanga. Nimesema tu huyo mchawi wa majeruhi akae pembeni, alafu na kocha yeye mwenyewe kwamba atataka kutumia aina gani ya wachezaji katika mechi husika.
Oh, in! Wow.